Ninalotaka kusema mimi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwakumbusha tu hawa watu hapa. Viongozi wa dini hawapo kwa bahati mbaya. Viongozi wa dini wako kwa makusudi kabisa ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, hichi chama ni chama cha Mungu. Hichi Chama cha Mapinduzi ni chama cha Mungu. Na hata ukiziona hizi herufi tatu, kirefu chake badala ya Chama cha Mapinduzi pia ni chama cha Mungu. CCM oye! Na mkitaka kuhakikisha hilo, hichi chama kina imani. Venye imani duniani ni imani ya Kiislamu, kuna imani ya Kikristo, lakini tuna imani ya Chama cha Mapinduzi. Kanisa, msikiti, wote wanahubiri amani, umoja na upendo. Chama cha Mapinduzi kinahubiri vitu hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, nenda kwenye kanisa lolote duniani, huwezi kukosa kitambaa cha njano au cha kijani kule madhabahuni. Huwezi kukosa. Kwenye Biblia rangi ya njano na kijani ni rangi za mbinguni, na hakuna kanisa ambalo halina hivyo vitambaa cha kijani na njano, hukosi. Wenzetu kwa Waislamu, bendera ya Mtume Muhammad ilikuwa ya rangi ya kijani na maandishi ya njano. Hiyo ndio ilikuwa bendera ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo chama hichi ni chama cha Mungu. Ndiyo maana Mungu ametuumbia maua. Ukiangalia hivi miti yote ni ya kijani, ikitoa maua ni ya njano, mahindi ni ya kijani, migomba ni ya kijani. Hizi ni rangi za kutoka mbinguni kwa Mungu. Ndiyo maana duniani vyama vyote vya ukombozi vimeshapigwa miereka. CCM hatuwezi kupigwa miereka mpaka kiama kifike. Yaani tutaongoza nchi hii mpaka kiama kifike. Na wenzetu wanajidanganya, wanajifariji kuwaambia Watanzania eti CCM imekaa madarakani muda mrefu. Huwa najiuliza, tulikubaliana nao tukae mpaka muda gani ili tuondoke? Kuna mahali tuliwahi kufanya makubaliano? Kama hatukufanya makubaliano, tumetafuta uhuru wa nchi hii wenyewe. Tutaiongoza nchi hii mpaka kiama kije. Kazi ya CCM ni kuleta maendeleo. Wenzetu hawajawahi kujenga hata shundu la choo mahali popote kwenye nchi hii. Wamebaki kukosoa. Kazi ya kukosoa ni rahisi sana. Ninawaomba Watanzania tulioko hapa tumuunge rais mkono, kwa sababu ana nia njema ya kuleta maendeleo ya nchi hii. Waswahili wanasema anayolala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. CCM inajua Watanzania wanataka nini na wanakwenda wapi. Kwa hiyo endeleeni kutuamini kwa sababu tuna nia ya dhati ya kuleta maendeleo kwenye nchi hii.